Na wale ambao, Mheshimiwa Otiende, wenzako ambao wako kwa NEC ya ODM, mimi nataka nikuombe, jaribu ongea na wale watu waache kurusha matusi in public, si ndio? Waheshimu kiongozi wa chama Dr. Oburu Oginga, wangoje mwelekeo wa Mheshimiwa Oburu Oginga, waache kuwa na haraka haraka, si ndio? Wawe na subira na wawe na nidhamu, si ndio? Heshima sio utu, sio utumwa. Wacha waheshimu kanuni za chama na waheshimu kiongozi wa chama Dr. Oburu Oginga. Hiki chama cha ODM ni chama kikubwa sana na lazima kiwe na nidhamu ndani yake. Kama wewe ni kiongozi wa chama ambaye ako na nyadhifa kubwa kama ya katibu mkuu, lazima uwe na heshima kwa viongozi wenzako. Haitakikani urushe matusi left, right and center. Hiyo si tabia nzuri, si ndio? Kwa hivyo hiyo ni iwe kama onyo pia. Sawa sawa? Na hivi karibuni Dr. Otiende, wewe kama wakili senior counsel, saidia chama kuweka disciplinary action kwa hao wengine ambao wanajaribu kuleta maneno mingi mingi. Lakini hiyo ombi ya hao viongozi, ombi ya hao MCAs ya kwamba Dr. Otiende awe kwa hiyo kamiti, mimi naunga mkono vile vile. Yes. Dr. Otiende asaidie Dr. Oburu Oginga na maarifa na mawaidha, si ndio? Ya kisheria. Saa ile tunaunda ile coalition agreement ya pre-election. Na niko na furaha sana siku ya leo kwa sababu Mheshimiwa Otiende Amollo ambaye vile vile ndiye naibu wa mwenyekiti wa chama cha ODM, Mheshimiwa Otiende Amollo ni National Vice Chairman wa ODM, amesema na nimekubaliana na yeye. Amesema na mimi naunga yeye mkono ya kwamba tukiendelea mbele tuharakishe tutengeneze pre-election coalition agreement between ODM and UDA. Mheshimiwa Amollo amesema hivyo. Na hiyo negotiation ya kutengeneza hiyo coalition agreement between ODM and UDA kwa upande wa ODM itaongozwa na party leader Daktari Oburu Oginga. Kwa hivyo ni kama leo, siku ya leo hapa Mahaya tumeweka declaration, si ndio? Tumetoka na declaration. Hii ni Mahaya declaration, uamuzi wa Mahaya ya kwamba tumpe Dr. Oburu Oginga nguvu na ruhusa aanzishe mazungumzo baina ya ODM na UDA kwa ajili ya kutengeneza pre-election coalition agreement, ili tukielekea kwa uchaguzi ujao tuelekee kama tuko movement kubwa zaidi ambayo itaweza kushinda hiyo uchaguzi asubuhi na mapema katika round 1. Ama namna gani? Yes. Hiyo ndio uamuzi wa Mahaya, ya kwamba tukisambaza stima tujipange vile vile kwa uchaguzi ujao, si ndio? Mimi nimefurahi sana. Na kwa hivyo sisi watu wa Siaya sasa tunaongea kwa lugha moja, si ndio? Tunaongea na sauti moja, viongozi wa Siaya County, ya kwamba tuko ndani ya broad based na tunaendelea na mazungumzo ili tuunde muungano kubwa sana ya kuunda serikali ijayo. Na tunamshukuru Mheshimiwa Rais Ruto kwa urafiki wake. Mheshimiwa Rais Ruto ametuonyesha kwa hii mwaka moja ya kwamba yeye ni rafiki wa kweli, kwa sababu yale matokeo, yale matunda ya maendeleo ambayo tunazidi kuona hatujawahi ona katika eneo hili tangu tupate uhuru. Ya kwamba ingawa eneo hili imekuwa kwa giza tupu tangu tupate uhuru wa nchi hii, hii eneo ya Mahaya, ya Asembo, Rarieda na Siaya kwa jumla imekuwa kwa giza mfululizo tangu tupate uhuru. Lakini kwa bahati nzuri, kwa mara ya kwanza vile Mheshimiwa Otiende alinena, hii constituency ya Rarieda imewekewa pesa kupitia bunge la kitaifa shilingi milioni 357 kwa ajili ya kuunganisha stima Kwa familia karibu 4,000. Na vile vile kaunti ya Siaya ikapewa shilingi 2.2 billion, bilioni 2 laki 2, kuunganisha stima kwa manyumba karibu 20,000. Na hiyo, wananchi watukufu wa Mahaya, wacha niwaeleze, pesa ya aina hiyo haijawahi onekana katika hii eneo tangu hii dunia iumbwe. Kwa hakika hii ni kweli, sio kweli? Ndio sababu tunamshukuru Mheshimiwa Rais William Ruto na serikali yake kuu kwa kukumbuka watu wa eneo hili ya kwamba nyinyi vile vile ni Wanakenya halisi ambao wanastahili stima, si ndio? Wanastahili wapewe stima. Kwa sababu hii pesa ambayo tunaongea juu yake bado haitoshi. Bado haitoshi kamwe. Ndiposa tumeamua kushirikiana na Mheshimiwa Otiende Amollo, huyu mbunge wenu mchapakazi, ya kwamba tukiendelea mbele tupitia bunge tutaweka pesa ingine, ili ikiwezekana wakati tutakapokuwa na kura ijayo, hiyo iwe kila kijiji imepata stima. Na lengo ya Mheshimiwa Rais Ruto ni kwamba ikiwezekana zaidi kila boma iwe na stima, na ikiwezekana zaidi zaidi kila nyumba iwe na stima. Hiyo ndio mpango ya serikali kuu inayoongozwa na Mheshimiwa Rais. Na mimi pamoja na wizara yangu, jukumu ambalo tunayo ni kumsaidia Mheshimiwa Rais kutimiza ahadi zake kwenu. Hiyo ndio kazi yetu. Na ndio sababu ingawa siku ya leo ndio mara yangu ya kwanza kufika hapa Mahaya, haitakuwa mara yangu ya mwisho. Nitaendelea kurudi hapa mara kadhaa na mara kadhaa nikiandamana na Mheshimiwa Otiende Amollo na huyu MCA wenu, huyu kijana chipukizi Mark Okeyo, huyu Mark Okeyo. Na vile wanenaji walisema, safari ya maili 10,000 huanza na step ya kwanza, huanza na hatua ya kwanza, first step. Na vile vile, kwa sababu tunajua ya kwamba bado kuna sehemu nyingi ambazo zinahitaji stima, tutazishughulikia step by step.